Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena, anayeongea hapa si mwingine, anaongea Daktari Dalali Hakwea Hakwea, Daktari Dalali Hakwea Hakwea, sauti ya mamlaka. Nakuletea nyumba hii hapa kama unavyoiona tajiri, nyumba kali sana, nyumba ya kisasa, nyumba yenye mazingira mazuri. Tupo mazingira ya nje, kisha baadaye tutaingia zetu ndani. Hii nyumba inaleta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 160, ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Milioni 160 bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Cha msingi ni wewe kuacha kazi kuja kukagua nyumba ukiwa umependa, mtakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Nyumba hii inamiliki vyumba vinne ndani vya kulala, vyumba viwili ni master, ndani inamiliki vyumba vinne vya kulala. Ukiachana na vyumba vinne hivyo vya kulala ndani ya fensi kuna service quarter ya chumba kimoja kinamiliki na choo chake ndani. Service quarter kinamiliki na choo chake ndani. Huu ni mtaa kama unavyoona, tunakwenda nao moja kwa moja, unakwenda unatokea Maliasili. Yaani nyumba ukiingia hivi unatokea kwenye lami, na huku tulikoingilia tunatokea kwenye lami. Nyumba ni ya kisasa, nyumba ni kali, nyumba imenyooka, nyumba ina kila sifa, nyumba ina sifa zote, nyumba ina kisima cha maji. E bwana, ukisikia nyumba kali, tukiongelea nyumba kali, hii nyumba ni kali sana sana sana. Cha msingi ni wewe kuchukua namba zangu za simu tu katika peji yangu au nitakazokuwa nimezitaja, kunipigia simu moja kwa moja nikakupokea hapo kwenye lami nikakuleta hapa kwenye nyumba hii. Nyumba bana, kwenye lami ni nyumba ya saba kutoka lami, kuingia ndani ni nyumba ya saba kutoka lami. Sasa tunaingia ndani tajiri, kama unavyoona. Sasa tunaingia zetu ndani kama unavyoona tajiri. Nyumba hii imetangazwa na madalali wengi sana tajiri yangu. Nyumba hii imetangazwa na madalali wengi sana. Wateja wangu wakasema hapana, tunahitaji daktari Hakwea Hakwea, fika katika hii nyumba tuchukulie video vizuri, tupigie picha vizuri, tupate kuiona. Madalali wengine wanavyochukua picha zao na video zao tunakuwa hatuzielewi. Sasa mimi kama nilivyoahidi wateja zangu, nimeshafika, niko ndani ya nyumba hapa, niko Maji Matitu, ni jiji la Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo letu ni jimbo la Chamazi. Kumbuka Matitu sasa hivi ni jimbo la Chamazi. Ile Mbagala yote unayoiona, kuna upande ni jimbo la Chamazi, kuna upande ni jimbo la Temeke. Mazingira ni kama haya unavyoyaona tajiri. Nyumba ni kali, nyumba ni nzuri sana. Inamiliki vyumba vinne ndani, master ziko tatu, sitting room, dining room, vyumba viwili ni vya kawaida. Tuizunguke nyumba kisha baadaye twenzetu ndani tajiri. Fatana na mimi, nazime macho yako. Twenzetu. Kama unavyoona kisima cha maji kipo, kisima cha maji kipo kama unavyoona. Kisima cha maji kipo. Chumba chetu cha nje ni hichi hapa. Chumba chetu cha nje ni hicho hapo kama unavyoona tajiri. Hapa ndo tulipochimba kisima chetu. Hapa ndo tulipochimba kisima chetu. Maji yapo ya kutosha. Maji ya kutosha hayana mwenyewe kama unavyoona tajiri. Maji ni mengi sana. Ukija huku kuna toilet public ambayo ni ya nje. Kama kuna sherehe ndani, kuna nini, kuna kijishughuli kinafanyika ndani, basi choo cha kutumia ni hichi hapa. Sio kila anayekuja unamuingiza ndani. Sehemu ya kukoshea vyombo ni hii hapa. Sehemu ya kukoshea vyombo ni kubwa, ni nzuri, imetulia bila shida ya aina yoyote. Maji yapo ya kutosha tajiri. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nimetokea kule, nimekuja mazingira haya tajiri. Sasa tunaelekea huku. Twenzetu moja kwa moja, fatana na mimi. Tunaelekea kule kwenye parking ya gari kama unavyoona. Hakikisha unaponiazima macho yako, unaponiazima masikio yako, usiwe na haraka. Tulia, tuliza akili yako, uangalie video vizuri, na hata ukipiga simu unakuwa tayari umeshajiridhisha kwa kila kitu tajiri. Eneo letu lina ukubwa wa square mita 650, kasoro point kidogo tu kufika square mita 700 kama unavyoona. Nyumba yetu iko jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala. Hapa naongea nikiwa nipo sehemu moja inajulikana kama Maji Matitu. Ni jimbo jipya kabisa, jimbo la Chamazi. Sasa tunakwenda ndani moja kwa moja, fatana na mimi tajiri, twenzetu. Hapa tunaingia sitting room. Kama unavyoona sitting room kubwa kabisa, ni nzuri, mazingira yake kama unavyoona tajiri. Sitting room ni kubwa mno, ni ya kisasa, ni ya kijanja kama unavyoona. Sitting room ni kubwa kabisa, ya kisasa, ya kijanja, mazingira yake ni mazuri. Hii si ya kukosa kama unavyoona. Hii nyumba ni nzuri mno tajiri, kama unavyoona tajiri. Sitting room kubwa hapa, ujipange uwe na seti zisizopungua seti mbili tajiri yangu. Mazingira ya dining ni haya hapa. Dining ndio hiyo hapo kama unavyoona tajiri. Dining nayo kubwa kabisa, ni nzuri, ina mazingira mazuri, imenyooka. Nyumba ina maji kila kona, kila sehemu, sio nyumba ya kuacha wala si nyumba ya kukosa. Kazi ni kwako tajiri. Maji hayo kama unavyoona. Sasa tunatoka hapa tunaelekea jikoni. Tukitoka jikoni tunaenda kuvitafuta vyumba sasa. Tunaingia hapa tajiri. Jiko letu mlango wake wani ni huu hapa. Jiko letu mlango wake wani ni huu hapa. Hapa ndo kuingilia mlango wani kutokea huku. Tunakuja hapa, jiko kubwa kabisa hilo hapo, jiko la kujiachia. Jiko mapishi, pishi lazima ajiachie. Kama unavyoona tajiri, mazingira ni hayo hapo tajiri yangu. Sasa basi nisikilize, tunaelekea katika vyumba. Tunaambatana na namba za simu, tunaanza na namba ya Voda. Voda ni 0765 50 70 40. Hiyo ni Voda. Toilet public ni hii hapa, maji ya kutosha. Toilet public ni hii hapa, maji ya kutosha tajiri, kama unavyoona. Kazi ni kwako. Hii hapa ni toilet public. Toilet public tajiri, kama unavyoiona hiyo hapo ni nzuri kabisa, kubwa, iko vizuri, imekaa sawa. Tukiachana na toilet public, tunaingia chumba chetu hichi hapa cha kwanza ambao ni single. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa ambacho ni single tajiri, kama unavyoona mazingira ni mazuri. Chumba single hichi hapa. Chumba single kama unavyoona tajiri, chumba ni kizuri, ni kikubwa kabisa. Ukiachana na chumba single, tunatoka tunaingia katika chumba chetu kingine hichi hapa. Chumba chetu kingine hichi hapa. Hichi hapa ni chumba master. Hii ni master ndogo kama unavyoona, mazingira ni mazuri tajiri. Hii ni chumba master, chumba kidogo ambao ni master. Mazingira ni mazuri tajiri kama unavyoona. Kazi ni kwako, njoo ufanye maamuzi, njoo ulipe hela. Nyumba imenyoka. Bei ni milioni 160, mazungumzo. Hapo tunatoka tunaingia katika chumba kingine hichi hapa. Chumba chetu kingine hichi hapa tajiri kama unavyoona. Hii pia nayo ni master. Umeona mazingira ni mazuri sana tajiri, sio nyumba ya kukosa kama pesa unayo. Nyumba imenyoka, nyumba ina vigezo vyote. Hii sio ya kuacha kama pesa unayo. Unangoja nini tajiri? Chumba chetu ni cha tatu hichi, kumbuka nacho na hii ni master. Maji ya kutosha kila sehemu, kila kona. Kazi ni kwako. Bei ni milioni 160. Njoo kague nyumba ufanye mazungumzo na tajiri mwenye nyumba. Haya, tukitoka hapo tunakwenda katika chumba cha nne ndani ambacho ni master kubwa kabisa, baba mwenye nyumba. Tunaambatana na namba za simu 076 0787 96 62 96. Ukisimama hapa tunaelekea katika chumba kule ambacho ni cha baba mwenye nyumba. Kwa hiyo unaweza ukafunga mlango hapa hapo, ukafunga zako mlango wa kioo, ukawa babu unamiliki kuanzia hapa pote ninapopita hapa, pote ninapopita hapa, ninakokwenda mpaka niingia kwenye mlango na kuja huku kwenye chumba hichi hapa hichi. Kazi ni kwako, kazi ni nzuri tajiri, mazingira ni mazuri kabisa. Namba ya Tigo ni 0713 96 62 96. Kazi ni kwako tajiri. Unaikosaje nyumba kama wewe nipenda vitu vizuri? Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Hii hapa imenyoka, iko poa kabisa, mazingira ni mazuri.
Kazi ni kwako tajiri. Karibu sana na kukaribisha katika peji zangu Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Twende tukamalize video yetu nje.